Maumivu. Kuna aina nyingi za maumivu duniani. Kuna wale wenzake na yeye watoto wa mjini, utamgusa kidogo tu utasikia, "Wewe na wewe bwana, umeniumiza." Wewe na ushawahi kusikia maumivu wewe? Haya, kuna wale mtu utakuta kaungua na moto. Anapata maumivu kweli kweli, lakini heri yake yeye akipata asali na dawa ya meno, watani wanasemaga dawa ya mswaki, akitupia na vipanado viwili vitatu juu yake, basi anapata nafuu na hali inakuwa shwari. Umeona bana? Sasa wewe hivi ulishawahi kupata maumivu ya jino au sikio? Wewe? Au niwape nafasi wa kina mama waliopitia reba? Eti maumivu ya kule huwa yakoje wapendwa? Maana mimi nasikiaga tu, ni vile pia siwezi kujaribu kwa sababu hiyo ni adhabu Mungu aliwapaga wakina mama tu. Mimi nitapambana na maumivu ya kutoa jasho tu, maana hicho ndicho nilichoadhibiwa na Mungu. Basi kuhusu maumivu wakina mama tusimulia, ila nayo sijui wanatulizwaga baada tu ya kujifungua kwa sindano ya kutuliza maumivu. Sijui bana, watatuambia wenyewe kwenye comment hapo chini. Ngoja kwanza tuongelee maumivu kuntu ambayo msanii mmoja sijui nani yule aliimbaga eti panaponiuma sipaoni. Unaleta mchezo nini? Aise babake ikitwa hata upige sindano ya kupiga ganzi mwili mzima bado hayasikii ngo, yani yataendelea kuchalaza kama vile hayakujui. Najua wale wanaojifanya wanajua kupenda sana walishaelewa hapa naongelea maumivu gani. Hata sitaki kusema sana. We kama hujawahi kunyoshwa, ipo siku yatakuvizia na utasema ehe, haya ni yenyewe. Umeona bana, ndio hivyo. Kuna aina nyingi za maumivu. Za leo hii mwanadada Salma Rashid Ramadhan ametuletea kisa hiki kiitwacho Maumivu. Kiukweli sijajua anaongelea maumivu gani humo ndani. Ninachokifanya na ukaribisha, ungana nami katika kisa hiki mwanzo mpaka mwisho ili tujue anaongelea maumivu gani ndani ya simulizi ya kusisimua. Yalikujaje na nini ilikuwa dawa ya maumivu hayo? Ngoja ngoja. Kwanza mkasa wetu unaanzia ndani ya chumba. Jamaa mmoja anang'ania kufanya mambo kwa binti bikira, au anaongelea maumivu ya kutolewa bikira? Sijui. Cha kufanya ungana nami na tunaanzia hapa katika simulizi nzuri iitwayo Maumivu na binti Salma Rashidi Ramadhani. Twende pamoja, tunaianza hivi. Ervin bana, mimi sitaki hivyo mpaka ndoa. Ilikuwa ni sauti ya kike ikinungunika huku akijitoa kitandani. Gray, mbona bado siku mbili tufunge ndoa na siwezi mke wangu, najitahidi sana kuvumilia eti, lakini nashindwa. Au bado mpaka sasa uamini kama nitakuoa? Aliuliza Ervin akimshika mkono Gray aliyekuwa amesimama na kumshika mkono. Ni sawa, lakini tusubiri tu, si bado siku mbili kama ulivyosema, na magundua kwamba nimetoroka nyumbani nikaja kwako atanigombeza Ervin. Ervin alimkumbatia na kusema, sawa kama utakavyo, ila uondoke maana siwezi kuvumilia kweli zaidi. Alijibu Ervin na kujitoa mwilini mwa Gray. Ervin, nenda Gray, alisema Ervin na kumfungulia mlango. Ervin, aliita tena Gray. Naomba uende sawa. Alimshika mkono kisha akamkamata atangulie nje ya mlango. Sawa, alijibu Gray kisha akabeba kapochi chake na kuondoka. Ervin alifunga mlango kwa hasira na kulalamika. Mtu bado namuoa lakini bado ananyima tu. Kwa nini sasa kwa mfano? Alijiuliza na kwenda kukaa kitandani. Mlango ukafunguliwa na akarudi Gray. Sawa basi, tufanye, alisema Gray na kurusha pochi yake chini kisha akamfuata kitandani na kuanza kumbusu. Baada ya dakika 10 Ervin akamuuliza Gray, wewe kwani ni bikira kumbe? Ndiyo, alijibu Gray na Ervin akamfunika na shuka na kusema, basi mpaka nikoe Gray, tuache hapo, imetosha. Alitabasamu na Gray alikusanya shuka na kujifunika vyema. Kwa sababu umeshindwa kuingiza? Aliuliza Gray. Hapana, alijibu Ervin na kumwambia, ninaweza ila sijajiandaa kufanya na bikira, ndo maana, alijibu Ervin na kumbusu kwenye paji la uso. Samahani, utasikia maumivu lakini kidogo tu kwa sababu sijaingiza kiasi kikubwa. Sawa, alijibu Gray na kutabasamu kwa kitazama pembeni tu. Ervin alimbusu tena kisha akamlaza katika kichwa chake.
Ilikuwa ni siku ya harusi. Gray aliingia ndani ya ukumbi wa kanisa akiwa ameshikwa na babu pamoja na bibi yake waliokuwa wakimuongoza kuelekea aliposimama Ervin. Ervin alitabasamu na kumtazama Gray aliyeonekana kupendeza kupita kiasi katika macho yake. Watu waliokaa benchi la mbele wote walijaa na tabasamu katika nyuso zao isipokuwa mwanamke mmoja aliyeonekana kuenda umri, alikuwa akimtazama tu Ervin. Gray alimtazama Ervin na kutabasamu, na ndivyo ilivyokuwa kwa Ervin. Umependeza Gray, alisema Ervin, na Gray alitabasamu tu. Muda ulienda na alionekana Gray akiwa katika ukumbi huku akinywa vinywaji na kupokea pongezi. Aligeuka akiwa na tabasamu, alikutanisha macho yake na mwanamke yule aliyekuwa akimtazama tu huku akiwa amekaa kwenye wheelchair, yaani kiti cha matairi. Alimfuata na kutabasamu. Mama, aliita Ervin. Unajua kabisa sijakupenda tokea nilipokuona tu. Sijui mtoto wangu kapagawa na kitu gani kutoka kwako. Ervin alitabasamu na kumwambia, usijali mkwe, nitamfanya mwanao au mwanamke mwenye furaha kuliko wote duniani. Mama, aliita Gray kisha akainama na kutaka kumbusu mama yake aliyekwepesha uso wake. Mama, aliita Gray. Nakwambia Gray, utajuta kwa maamuzi uliyochagua. Maana nilishakwambia Ervin sio mwanaume sahihi. Macho yake tu yanaonyesha kwamba yamejaa tamaa sana. Mama, tafadhali bwana, Ervin tayari ni mume wangu na sitopenda umseme vibaya. Una macho lakini wewe ni kipofu, na upofu wako utatuponza na kutukosa sisi wote. Aliondoka zake pale na kuacha. Ervin alitabasamu na kumtazama Gray. Unajua mama anaumwa na ndio maana anakuwa hivyo, ila atakubali tu Ervin. Gray, namuelewa mama, na najua ni kutokana kutoka baba yako ndio maana anamchukia kila mwanaume, ila nitavumilia kwa sababu mama yako ni mama yangu pia. Ninashukuru kwa kuwa muelewa na kuelewa familia yangu, alijibu Gray na kumkumbatia Ervin. Ervin, ilisikika sauti ya mwanamke ikiita na Ervin aliita mama kisha akaenda kumkumbatia. Mbona mmechelewa hivyo jamani kufika mpaka tumeshatoka kanisani? Kitu muhimu tumefika, alisema mwanamke mwingine na Ervin aliita. Anti Mwajuma alikwenda na kumbusu na kuuliza, anko yuko wapi? Nimefika hapa, ilijibu sauti ya kiume na Ervin alizidi kujenga tabasamu katika uso wake. Wow, mko wangu mzuri sana jamani. Nilikuwa nakuonaga tu kwenye simu nikiwa London. Kumbe ndo mzuri hivi. Hebu njoo mkumbatie mama mkwe bwana. Gray alitabasamu na kuenda kumkumbatia mama yake na Ervin. Na kwa shangazi, alisema Anti Mwajuma, na Gray alikwenda na kumkumbatia huku akimpatia mkono Anko Juma. Karibuni jamani. Ilikuwa ni sauti ya bibi yake na Gray aliyekwenda kujitambulisha. Naitwa Mr. John na huyu hapa ni Mrs. John, ni babu na bibi yake na Gray upande wa mama yake. Mimi mama yake na Ervin, huyu hapa ni anko na huyu hapa ni shangazi yake, alisema mama yake na Ervin na kujitambulisha. Naitwa Esther. Mmechelewa kweli sana kuja na tulizani mtakuja siku moja kabla ya ndoa. Kazi ilikuwa zimetuzidi wote na ndio maana ikabidi tuje leo, japo tulikuwa tumechelewa lakini tumefika, alisema Anko Juma na kumpatia mkono babu yake na Gray. London nimeishi sana kule. Nyie mlikuwa mnakaa mtaa gani? Aliuliza Mrs. John na walikaa kimya kwa sekunde kadhaa. Babu na bibi, nafikiri ndio kuwatambulisha kwa watu wengine. Ndio, karibuni, jisikieni mpo nyumbani. Asante, alijibu Esther akitazamana na Mwajuma kwa mashaka kweli kweli. Eti ametoka London? Alicheka mama yake Gray na kusema, London wakati leo kuna ndege iliyotoka kutoka London nchini? Wote ni wale wale tu, nitawatambua. Swali ni je, inaonekana watu hawa wanadanganya kwamba ametoka London lakini sio kweli? Je, ni ndugu halisi wa kijana Ervin? Na kwa nini mama yake na Gray anamtilia mashaka sana Ervin? Basi endelea kuwa nami, nitakujuza mengi ndani ya kisa hiki kinachokwenda kwa jina la Maumivu. Ulifika usiku kwa Ervin akiwa na Gray chumbani kwake wakiwa wanakunywa vinywaji. Ervin, aliita Gray alionekana kulewa na kumuuliza, tutaanza saa ngapi? Ervin alitabasamu na kumuuliza, vipi, umemisi vile kufanyia kwa mara ya kwanza? Ndiyo, alijibu Gray kisha akachukua glasi ya Ervin iliyokuwa ameweka champagne na kwenda kuiweka kwenye meza iliyokuwa pale chumbani. Alirudi na kuanza kumvua koti la suti Elvin aliyekuwa akitabasamu tu, naye alimgeuza Gray kisha akaanza kumfungua gauni la harusi kwa kufungua zile kamba zake.
Mlango uligongwa na Gray alijiuliza atakuwa ni nani usiku huu. Ngoja nikatazame. Ervin alimbusu na kwenda kufungua mlango. Hapo alikutana na mama yake mkwe. Nitie kipofuko ndani. Ervin aliguna kisha akaita, Gray. Mama anakuita. Vipi, kuna tatizo? Aliuliza Gray. Twende tukalale wote. Mama, aliita Gray. Nimesema twende tukalale wote. Mama, mimi si nimeolewa leo, napaswa kulala na mume wangu. Tom, aliita mama yake na Gray. Tom, aliita kwa sauti na alikuja bodyguard wake. Ndiyo madam. Mkamate Gray na mpeleke chumbani kwangu. Aliwasha wheelchair yake na kuongoza njia. Mama, aliita Gray. Mama, sio halali hivyo unavyofanya mama, aliita Gray kwa sauti na Tom alimtazama na kumwambia, Sister Gray, twende ndani. Siendi, alijibu Gray na kutaka kufunga mlango ila Tom alimzuia. Kama unataka kwenda kwa usalama basi nitatumia nguvu. Gray, nenda, alisema Ervin na kutabasamu. Hapana, siendi. Gray, nisikilize, mimi ni mume wako, nakwambia nenda, alimnongoneza masikioni. Kesho mchana tutafanya akiwa yupo kazini. Mimi nilikuwa nataka leo bwana. Gray, aliita Ervin na kumbusu kwenye paji la uso. Tom alimtazama na alionekana kutoyapenda mahusiano ya Gray, kwani naye alikuwa akimpenda sana Gray. Gray aliongoza njia na Tom alimfuata nyuma. Alihakikisha ameingia ndani ya chumba cha mama yake. Mama, aliita Gray baada ya kuingia ndani. Sitaruhusu mpuuzi ya kutoa usichana wako. Bora ubakwe na kichaa, lakini sio kumpa usichana wako huyo mpuuzi. Panda kitandani ulale. Tusameane tu jamani kidogo, binti yangu hayuko sawa, ila ni mkarimu sana, alisema Mr. John na kuwataka wageni warudi kulala. Anti aliondoka na anko kwani walikuwa wameamka kutokana na zile kelele, huku Esther akirudi ndani ya chumba chake. Huyu mama yukoje? Ataharibu plani zetu huyu, alilalama Mwajuma. Tulia, wewe una plani gani? Uko hapa kama shangazi feki, mwenye mchezo mzima ni Ervin. Kwa hiyo tusubirie. Mimi hapa nilitamani hata kuiba vile vijiko vya silver. Na tunapita kuna mitungi ya zabu zabu tu ndani kila mahali. Ila Ervin anasema tuigize kama watu wenye pesa ili tulipe pesa zetu, alijibu Juma na kujitupa kitandani. Da, natamani niishi kwenye hii nyumba maisha yangu yote yani. Mwajuma alijilaza na yeye alijibu, hata mimi pia. Bado swali inakuja mkanganyiko, kumbe kweli hawa ni ndugu feki wa kijana Ervin. Ni kwa nini ameamua kuweka ndugu feki katika harusi yake? Basi endelea kuwa nami, nitakufunulia mengi. Palipambazuka asubuhi. Grayana aliita mama yake na kuanza kumtafuta mwanae. Grayana alitokea nyuma yake na kumuuliza, unataka nikalale tena kama jana ulivyoniforce kulala chumba chako na kwa chumba cha mume wangu? Jiandae, tunaenda kazini. Mama, hapana. Jana ni ndoa yangu. Na leo nataka kwamba niende kazini? Hapana, nabaki na mume wangu. Tomu, aliita mamake na Grayana na kumuuliza Grayana, unataka nimwambie Tom akuvalishe nguo? Mama, aliita Grayana kwa mshangao kweli kweli. Aliita mamake na Grayana na alijibu. Tom, aliita mamake na Grayana na Grayana alijibu, naenda mwenyewe. Alienda ndani na kumpushi Tom. Mama Gray alishuka chini kuwakuta watu mezani wakiwa wamekaa na kumsubiri yeye kwa ajili ya kunywa chai. Mama, shikamoo, alisalimia Ervin na Esther alimtazama tu. Mwajuma alianza kujitambulisha. Mimi ni anti yake Ervin, naitwa Mwajuma. Naitwa Juma, ni mjomba wake Ervin. Mimi mama yake na Ervin, jana hatukuweza kuona kwa sababu ulikuwa busy kidogo, hatukuweza kuonana. Oh, ndege jana ilitua nchini muda gani? Aliuliza Mama Gray. Saa 9. Sawa, alijibu Mama Gray na kumuita Tom aliyekuwa na makaratasi. Kila mtu mpatie. Walianza kupatiwa makaratasi na Grayana alishafika na kukaa kwenye kiti chake, naye alipewa la kwake. Alitazama na Mrs. John aliuliza, nini hiki? Tazameni kwa umakini, alijibu Mama Gray kisha akakata mayai na kuanza kuyala. Ervin alishangaa na kusema, mama. Mama Gray alisema na kumuuliza, umesema ndugu zako wamekuja na saa 9, mbona hakuna ndege iliyotoa jana? Mama, nini nafanya eti? Aliuliza Gray. Sizungumzi na wewe, alijibu Mama Gray na kumtazama mwanae Grayana. Mama, aliita Ervin kisha akarudisha kiti nyuma na kupiga magoti. Mama, samahani kwa kuzungumza uongo juu ya wazazi wangu kwamba wanaishi London. Hapana, mimi nimetoka katika familia ya kimaskini tu na nilijua hataweza kunikubali kama nitamwambia ukweli. Ervin, Aliita Greyana kwa kushangaa na mama yake na Ervin naye alipiga magoti. Msamehe mwanangu, ila nilimwambia kuambia ukweli akakataa. Na hiyo ni kwa sababu hakutaka kuona na mkosa Gray. Kumkosa Gray au kukosa mali? Aliuliza mama Greyana na kunywa chai yake. Mama, aliita tena Gray na kumwambia mama yake. Mimi ndo nilimwambia Ervin afanye hivyo. Kwa nini hukumkubali kutokea mara ya kwanza ulivyomuona? Nani kakwambia kwamba sasa hivi mimi namkubali? Aliuliza Esther mama yake na Greyana huku akiwa anamtazama mwanae, na hapo hapo wakaingia wanasheria wawili. Mmekuja muda mzuri, maana nimebakiza dakika 10 tu za kuwa free. Mmeshaandaa vitu nilivyoagiza? Ndio mama Gray. Nione, alisema Esther ambaye ndo mama Gray, na kila mmoja alitoa faili lake na kumkabidhi Esther. Aliyaweka mezani na kuyafunua. Faili la kwanza ni la talaka, usaini kuachana na huyo mpuuzi, au usaini faili la pili kurudisha mali zangu zote nilikukabidhi mkononi mwangu. Mama, aliita Gray na kumtizama. Sina muda mimi, alijibu Esther, na Ervin alikunja ngumi yake kwa hasira sana. Mama, tafadhali usifikie huko. Ni kosa langu, tafadhali usimwadhibu Greyana, ndio mtoto wako wa pekee eti. Alicheka Esther na watu walimuona kama kichaa isipokuwa Tom ndiye aliyekuwa akimuelewa. Unaona kabisa kilichokuleta katika hii nyumba unakikosa, si ndio? Basi saini karatasi ya talaka na nitafikiria kukupa japo kiwango cha chini milioni 10 tu kwa gharama zako zote ulizotumia hadi kufikia hapa. Hapana, na saini talaka, alijibu Greyana, na Auntie Mwajuma alimuwai. Hapana, usifanye hivyo Mama Greyana, kwani lakini ukatili kwa mtoto wako huyo, tena ndo unaye huyo huyo. Utapaje uchaguzi mgumu kwa namna hiyo? Greyana alivuta karatasi za mali na kusaini zote akarudisha mikononi mwa mama yake. Pumbavu, alisema Ervin moyoni akiwa bado chini amepiga magoti. Natamani hata ungepotea wewe baba abaki. Na babako ni mjinga kama wewe, na ndio maana hayupo nyumbani tena. Na ninatangaza rasmi mbele yenu nyinyi ya kuwa mali zangu zote zitaenda kwa watoto yatima, wajane na wasiojiweza, isipokuwa nyumba moja tu ile ya kupumzika watakaa baba yangu na mama yangu, kwani mimi nitakufa kabla yao. Kwa hiyo Ervin, sina cha kupoteza tena mpaka hapa. Alizidi kucheka Esther, na baba yake aliinuka na kumwambia, umekuwa kichaa sasa, naamini umegeuka na kuwa kichaa kabisa. Esther, umetuaibisha tena mbele ya wageni, umenidhalilisha sana mwanangu. Mrs. John aliondoka na Esther aliuliza, hakuna mwingine anataka kuondoka? Ah, mtawezaje kuondoka na kuna mayai, chai, mikate, sausage, chapati, losti, matunda, bagia? Lazima muyale yote ndio muondoke nyi maskini. Mama, nimeridhika unaponitokana mimi na Ervin, lakini sio ndugu zake na Ervin. Hawa ni ndugu zangu pia na ni familia yangu. Kama ndivyo basi itabidi ufanye kazi ili uweze kuwalisha, maana mimi siwezi kuwalisha wasaliti washibe alafu waje wanidhuru. Feti, Feti, aliita Esther kwa nguvu. Ndio madam. Ondoa vyakula mezani na pelekeni nje kwa maskini wale washibe leo. Ndiyo, alijibu Feti, na walikuja wafanyakazi wengine wawili, walianza kubeba vyakula pale mezani na kuondoka navyo. Esther alikuwa ndani ya gari akimtazama binti yake aliyemwacha nje ya gari akiwa anatizama gari linavyoondoka. Esther aliyafuta machozi yake wagusa sehemu ulipo moyo wake na kujipiga-piga. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini Gray haelewi jamani? Madam, kila kitu kitakuwa sawa. Gray hawezi kuishi maisha ya kimaskini. Atasaini tu talaka. Hapana Tom, kitu ambacho kijui ni kuwa Gray yule uliokuwa ukimpenda kaondoka. Sasa yuko Gray kipofu wa mapenzi. Mama, unadhani ulichokifanya ile cha kunyang'anya mali mimi nitasaini talaka? Labda unisainishe nikiwa marehemu, aliwaza Greyana. Gray, aliita Ervin na kumshika mkono. Usinishike na wewe, mwongo mkubwa wewe. Ukawa unadanganya kwamba oh, mimi ndugu zako sio naishi London, sijui kwenu mna maisha mazuri, simu yako na biashara anataka kufanya amekwama, nimuongezee pesa kidogo, nikakupa zaidi ya milioni 10. Kumbe ndio pesa ulikuwa unatumia kunitoa me out na kunifanyia surprise. Wewe ni mwongo tena mwongo mkubwa sana wewe. Ervin alimshika mikono Greyana na kumwambia, kweli yote ni uongo, lakini Gray, mimi sikutaka kukosa, ikiwa mama yako tu alianza kunichukia siku ya kwanza tulivyoniona. Kama ningesema tena ya kuwa mimi ni maskini, unafikiri angenikubali? Akikubali mimi niwe na wewe? Gray, I'm sorry, but nakupenda na siwezi kupoteza. Alimbusu mdomoni Gray aliyekuwa ametulia na kumkumbatia kwa nguvu. Nakupenda Gray, na nashukuru kwa maamuzi uliyoweza kuyafanya leo hii, kwani nilijua kwamba utachagua mali na uniache mimi. Gray alicheka kidogo na kumwambia, hapana, mimi nakupenda wewe na niko tayari kuishi maisha ya dhiki yoyote mradi tuwe wawili. Nashukuru Gray, Alimkumbatia tena kwa furaha na alipokuwa nyuma ya mgongo wake alisema kimoyomoyo, nitafanya mali zirudi kwako, kisha kwangu, na wakati mama yako atakuwa peponi akimtembelea baba yako aliyetangulia huko eh? Ananitania nyinyi. Hayo yalikuwa ni mawazo ya Elvis. Wakiwa ofisini, Greyana alikumbuka kauli ya mama yake na kubaki akijiuliza, naweza nikajuta kweli kwa ajili ya Ervin? Mlango uligongwa na aliingia mwanamke mpya katika ofisi yake akiwa amebeba boksi lake. Naitwa Keisha, ni meneja mpya kuanzia sasa. Nini? Aliuliza Greyana na kusimama kwenye kile kiti chake. Kutana na meneja wetu mpya Greyana, anaitwa Keisha Wilson. Mama, aliita Greyana kwa mshangao. Secretary, muoneshe Grey mahali pake kupafanyia kazi. Esther aliondoka na Gray alimfuata mama yake. Mama, huwezi kunifanyia hivi wewe. Ndio nimeshafanya Gray, umeamua kumchagua Ervin, sasa utajuta, alijibu Esther na kuondoka zake. Mama, aliita Gray na kusema mbele yake. Hii ni kampuni ya baba na yako pia. Na mimi ni mtoto wako na huna mtoto mwingine tofauti na mimi. Napaswa kuwa na gawio langu. Esther alicheka na kumuuliza, babu yako na bibi yako hawakuweza kunilisha chochote kile. Vyote hivi nilitafuta mimi na baba yako. Kwa hiyo na wewe tafuta vya kwako na mume wako. Mama, nafikiri sitaongea tena. Tukutane mbele ya sheria. Nimechoshwa na wewe sasa. Unataka kunipeleka mahakamani? Aliuliza Esther. Ndiyo. Nina haki ya kupata sehemu za mali. Huwezi mali zote kwa watu wa nje na mimi usinipe chochote kile. Sheria yenyewe hairuhusu hicho kitu, alijibu Greyana. Ungekuwa unajua sheria wewe, ungetumia sheria kutafuta mahali baba yako aliko, na sio kuamini kwamba baba yako ametoroka nyumbani kwa ajili ya wanawake wa baa. Esther alianza kulia kwa kwikwi zikimpokea. Alifuta machozi yake na kuondoka na kigari chake. Greyana alimtazama mama yake na ugeuka nyuma. Hapo alikutana na kundi kubwa la wafanyakazi likiwa linamtazama. Mnamtazama nani nyie? Fanyeni kazi. Aliingia ndani ya ofisi na kuanza kupaki vitu vyake. Esther alikuwa ndani ya gari lake na Tom alimwambia, Madam, usijali, Greyana ni mwelewa. Ataanza kuelewa kidogo kidogo. Nataka ulale naye. Naam, aliitika Tom na kusimamisha gari kwa haraka sana. Mbaki Greyana, alisema Esther na Tom alijibu, hapana. Najua unampenda Greyana, kwa hiyo nakupa fursa hii. Lala naye, na kama hutataka basi nitamtafuta mwanaume mwingine. Mama, hapana, usimfanyie hivyo Greyana. Unaona kama simpendi mtoto wangu sio? Aliuliza Esther na kuanza kilio tena. Nampenda eti binti yangu na naumia kwa kiasi kikubwa sana kwa ninayomfanyia. Lakini najua kwamba haya hayataweza kumuumiza kama hayo yanayokuja mbele yake. Gray hawezi kumwacha Ervin. Namjua binti yangu, nimemkuza mwenyewe na mtambua vyema Gray. Najua leo na kesho yupo kwenye siku zake za hatari. Lala naye, mpatie mimba, lazima atampa taraka tu Ervin. Madam, hiyo sio njia bora. Utamuumiza sana Gray. Tafadhali nipe muda kidogo tu, mimi nitawachanisha. Tafadhali niamini na unipe muda. Esther alimtazama Tom bila kujibu kitu na Tom alirudia tena kauli yake. Tafadhali nipe muda kidogo tu. Esther alikuwa ndani ya chuo kimoja cha sheria na hapo alimuona kijana mmoja aliyekuwa akitizama tu sehemu moja kwa kushangaa. Habari, alimsalimia Esther na kijana huyo hakuweza kuzinduka kwani alikuwa na mawazo sana. Esther alisogeza gari lake na kusimamisha mbele yake. Mambo, alisema tena Esther na kijana yule alishtuka. Samahani mama, shikamoo, alisalimia kijana yule na kuinuka. Marhaba, kaa tu. Na kuona una mawazo mengi sana, vipi unasoma hapa? Ndiyo. Unasomea nini? Aliuliza Esther. Sheria ndo mwaka wangu wa kwanza, alijibu. Unaitwa nani? Crispin Charles. Unawaza nini? Aliuliza tena Esther. Crispin alitabasamu na kujibu, majukumu tu. Majukumu gani? Crispin hakujibu, aliuliza. Kuna chochote unahitaji nikusaidie? Ndiyo, alijibu Esther na Crispin alimwambia. Nini hicho niweze kusaidia? Aliuliza tena Crispin. Una shida gani? Crispin alimtazama Esther na kutabasamu kisha akamjibu, ada tu ndio inanisumbua hapa, ila haina shida, kuna kazi nilifikiri kuipata leo usiku, nafikiri nitaipata tu hiyo pesa yao. Unajisomesha mwenyewe? Ndiyo. Baba na mama? Mama alikufa na baba sina mawasiliano tokea kifo cha mama, na pia kaka yangu naye sina mawasiliano naye. Naweza kusaidia jambo hilo, ila pia nataka unisaidie kitu kwa sababu hakuna kitu cha bure. Kitu gani? Aliuliza Crispin. Nitakwambia, alijibu Esther na hapo alikuja Tom. Crispin Charles, nataka umlipie ada mpaka pale atakapohitimu.
Alitoa cheki na kumkabidhi Tom aliyerudi tena ofisini. Muda kidogo baadaye, Grayana, panda ndani ya gari unipeleke Mara. Mama, samahani kwa kilichotokea leo ofisini. Kama unahitaji kweli msamaha wangu, panda ndani ya gari. Ndiyo mama, alijibu Grayana na kupanda ndani ya gari akiwa na tabasamu kweli kweli. Tom alitoka ndani akiwa na makaratasi aliyokuwa ametumwa, hakukuta gari. Madam anaenda kufanya nini sasa? Hapana, lazima nimsaidie. Alipiga simu na Grayana aliitazama tu simu yake. Mama, tumemwacha wapi? Kata simu. Kwa nini? Aliuliza Gray. Kata simu, alirudia kauli yake na Grayana alikata. Okay, kwa sababu nahitaji msamaha wako, nitafanya hivyo. Alikata simu na kuizima kabisa. Nimeizima mama, alijibu Gray. Sawa binti yangu kipenzi. Sawa binti yangu kipenzi. Najua utanichukia ila utanipenda zaidi. Nini? Aliuliza Gray na Esther alitabasamu tu huku akifuta chozi lake. Walikaa wakiwa wanakunywa na Crispin alikuwa ndani ya hoteli ile ile, alikuwa ndani ya chumba kimoja akimsubiri Esther. Alikuwa akivuta pumzi ndefu na kutikisa miguu yake. Kanilete maji Gray. Gray aliinuka na kwenda kuleta maji. Esther alitoa kitu katika pochi yake na kukimiminia katika juisi ya Gray. Alizidi tu kufuta machozi yake na kutabasamu. Naamini sijafanya machaguzi mabaya Gray. Sijafanya kitu kibaya juu yako. Gray alirudi na kuleta maji huku akisema, wamenigombeza, kwa nini nimeenda mimi badala ya kumuita mhudumu? Na yote ni makosa yako Esther. Alimuita mama yake kwa jina lake na kutabasamu akicheka, kisha akaendelea kunywa zake kinywaji chake. Mbona unakitazama hivi hichi kinywaji? Aliuliza Gray. Esther alimwambia tu, vyote ninafanya juu yako Gray, nafanya kwa ajili ya kukutakia mema na kutokuachia maumivu unayoyatafuta Gray. Mama, tafadhali usimwongelee mume wangu, alisema Gray, na ghafla alianza kuhisi kusisimuka. Mama, umefanya nini? Aliuliza Gray, na Esther aliyafuta tu machozi yake huku wakija vijana wawili wakamshika na kumwinua pale na kumpeleka ndani ya chumba cha hotel alipokuwa Chris aliyekuwa yuko washroom. Walipewa pesa na waliondoka, na Esther alitoa pochi yake kisha akamvisha kinyago Gray na kufanya uso wake usionekane, na Crispin alitoka ndani ya washroom na alimkuta Esther aliyekuwa amempatia maski pia. Nataka ulale naye. Naam, aliitika Crispin na kumtazama Gray aliyekuwa hawezi hata kuinua mkono wake. Esther aligeuka nyuma na kumwambia, lala naye sasa, tofauti na hapo nitakutengenezea kesi ya kuwa umembaka. Mama, mimi sijafanya hivyo, alijitetea Crispin. Crispin, mimi sina muda wote wa kusubiri. Hapa tuna dakika 30 tu, anza kazi. Mama, alizidi kuita Crispin na Esther akamwambia, anza. Crispin alimtazama Gray aliyekuwa amevalishwa kinyago na ilikuwa ni ngumu kwa kuweza kumtambua. Crispin, sina muda hapa. Nimesema anza. Crispin alianza kufunua gauni taratibu kabisa huku machozi yakiwa yanamtoka, na ndivyo ilivyokuwa kwa Esther aliyekuwa amewapa mgongo huku Gray akiwa hajitambui wala hasikii chochote kile, tofauti tu na machozi kumtoka. Tukienda upande wa pili, unataka kuniambia kwamba bado hujampata mdogo wangu Crispin? Alikuwa akiuliza Ervin na alijibiwa, bado boss, unajua umetupa picha kipindi akiwa bado ni miaka 9, kwa sasa atakuwa na zaidi ya miaka 21. Sio rahisi kumpata. Sitaki kujua, mimi hizo pesa nawalipa za nini? Nimesema mtafuteni Crispin wangu haraka. Alikata simu na kuitupa chini huku akiwa na watu wake Mwajuma pamoja na mama yake fake huyo aliyekuwa anaitwa Anita. Tufanyaje sasa? Aliuliza Anita. Msijali, kesho tu kuna jambo kubwa sana nenda kulifanya. Alitabasamu Ervin na kunywa waini yake. Hivi Gray yuko wapi na mama yake kiwete? Aliuliza Anita, na hapo Ervin alichukua simu yake na kumpigia Gray. Simu iliita bila kupokelewa na alionekana Crispin akipatiwa faili na Esther. Kuna tiketi ya ndege, chuo utakachokwenda kusoma hadi pale utakapomaliza. Na check uondoke nchini maana Tom anakufahamu. Hata kuacha salama Crispin. Crispin alimpita Esther na kumwambia, najuta kwa nini nilikufahamu. Unaweza kunifanya mimi nikafanya mapenzi na mwanamke ambaye siliziana naye? Na tayari na mpenzi wangu ambaye tena ndo mara yangu ya kwanza kufanya. Hata mpenzi wangu mwenyewe sijawahi kulala naye. Hata mimi binti yangu umemtoa usichana wewe, na tayari ana mume wake. Nini? Aliuliza Crispin akiwa na mshangao na kumuuliza, binti yako alafu ameshaolewa? Ni kitu gani unafanya? Mbona unichanganya wewe? Aliuliza Crispin na Esther akamwambia, Kama bado una nia kutimiza ndoto zako, basi uondoke hapa nchini, kwani Tom na Ervin hawawezi kukuacha salama. Na kitu kingine cha ziada, alivuta pumzi Esther na kusema, atakuwa na mimba, hivyo umsaidie pindi atakapohitaji msaada wako. Mimi sikuelewi tena mwanamke. Maisha yangu yenyewe magumu yananishinda, siyawezi. Uje uniambie eti sijui mimba, sijui binti yako kwa nini? Kwani wewe mama una shida gani na mimi? Alilalamika Crispin, na Esther alimpa ishara ya kwamba achukue na aondoke. Umefanya maisha yangu niyachukie zaidi. Alitupa chini makaratasi yale na kuondoka zake. Esther alizidi kulia tu, na baada ya muda kidogo Gray alianza kufumbua macho yake taratibu huku akishika kichwa chake. Alimuona mama yake akiwa pembeni yake. Mama, aliita Gray, na hapo alijitahidi kuinuka. Alijishangaa baada ya kuhisi anapata maumivu makali sana. Alijishika na kutoa mkono wake na kujitazama. Mama, aliita Gray na kuanza kulia. Umenifanyia nini? Aliuliza Gray na kutizama mikono yake. Umefanya nibakwe, yaani umemleta mwanaume kuniingilia kimwili. Gray, leo ni siku yako ya hatari, hivyo lazima utapata mimba. Kama hutaki aibu mbele ya Elvin, saini talaka. Gray, leo ni siku yako ya hatari, hivyo lazima utapata mimba, na kama hutaki aibu mbele ya Elvin, saini talaka. Taraka, taraka, taraka ndicho unachokiwaza wewe mpaka unaniumiza mimi kiasi hiki? Mama, hivi kweli ni mama yangu kweli wewe? Aliuliza kwa kufoka na kuzidi kulia. Utapumzika hapa hadi kesho ndio utaenda nyumbani. Utapumzika hapa hadi kesho ndio utaenda nyumbani. Hakuna nilichobakiza kutoka kwa mama. Damu hizi ulizofanya zikatoka mwilini mwangu ndio ilikuwa ni sehemu ya damu yako iliyobaki katika mwili wangu. Sitakukumbuka tena kama mama yangu katika maisha yangu yote. Sawa, lala, kesho utarudi nyumbani. Alimalizia Esther, na Gray alimpiga na mto. Nimekuambia usinipangie mimi cha kufanya, mimi sio mtoto wako tena na sina damu yako ndani yangu mimi. Gray aliinuka na kutoa kinyago alichokuwa nacho usoni mwake, alijipasua kisha akaanza kujiburuza buruza. Aliinuka, bado alikuwa akihisi maumivu sehemu yake ya kiuno. Alivaa suti lake na kuondoka pale akiwa anajibaraza baraza na ukuta. Crispin alikuwa nje na alikuwa akijiadhibu kwa kuiadhibu mikono yake. Maisha yangu yote yakogo hivi tu yani. Kila mara ni mimi tu kutumiwa na watu wengine na makosa napewa mimi tu. Huyo mwanamke ataelewa kuwa mimi nimelazimishwa kumuingilia? Maisha yangu ya kipuzipuzi tu yani. Alizidi kulalamika Chris, na Gray alidondokea pembeni yake. Crispin alimtazama na alipotaka kuinama kwa ajili ya kumwokota Gray, alisimama mwenyewe na kuingia ndani ya gari kisha akaondoka. Crispin alitazama pale chini alipokuwa amedondoka Gray na palikuwa na damu. Ndio yule mwanamke, alisema Crispin akitaka kumfuata, na alisema, naenda kumwomba msamaha kwa nilichokifanya. Lazima nimuombe msamaha. Alijiongelesha kisha akaita pikipiki na kutaka kulifuatilia ile gari. Esther alimpigia Tom na kumwagiza, Gray mrudishe nyumbani. Alikata simu Esther na kuzidi kulia huku akitazama damu za mwanae zilizokuwa katika shuka lile jeupe la hoteli. Gray alienda hadi pale pembezoni mwa barabara na kulikuwa na mawimbi makali sana usiku ule. Alianza kuyasogelea maji na kuzidi kuingia ndani ya maji yale akiwa na lengo la kujiua, na Crispin alimfuata na kuanza kumtoa ndani ya maji yale. Niache, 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 alilia Gray na kumpiga vibao Crispin aliyekuwa ametulia tu. Gray alizidi kumpiga hadi pale hasira zake zote zilipoisha. Alimkumbatia na kuanza kulia kifuani mwake. Nimechoka mimi, nataka kufa eti. Na si nikabakwa mbele ya mama yangu mzazi. Ni mama yangu kweli? Huo ni upuuzi sana Esther. Ni upuuzi huo. Ananifanya mimi nakuwa hivi. Ikiwa ni siku ya pili tu baada ya ndoa yangu, mama yangu ananifanya mimi nalala mwanaume mwingine. Tena ananiambia kabisa kwamba Gray utakuwa na mimba, mpe talaka Ervin. Mimi Mimi namleaje mtoto wangu bila baba sasa? Nitasemaje mbele ya Ervin baada ya kulala mwanaume mwingine mimi? Alizidi kulia tu na Crispin alisema, sitakuacha umlee mwenyewe, alisema Crispin. Nini? Aliuliza Gray na kutaka kumtizama Crispin usoni, kwani muda wote alikuwa kifuani mwake. Gray, aliita Tom na Crispin alimtoa katika kifua chake kisha akaanza kuondoka zake. Wewe, aliita Gray na kuanza kumfuata Crispin aliyekuwa akiongeza mwendo. Wewe, alizidi kuita na Tom aliwahi na kumshika mkono. Nini? Gray alimtazama Tom vyema usoni na kusema, Tom. Yule mwanaume alinyosha mkono wake mahala alipokuwa akielekea Crispin, lakini hakuweza kumuona tena. Yule mwanaume namtaka.
Namtaka huyo mbwa ndo amenibaka mimi. Nini? Nani? Aliuliza maswali yote mawili Tom, na Gray aliona kuwa hamuelewi. Alikimbia uelekeo alioelekea Crispin kwa sababu kulitawaliwa na giza. Ilikuwa ni ngumu kufahamu ni wapi alipokuwepo Crispin. Alizidi kupiga kelele kumuita na mwishowe aliishiwa nguvu na kuzimia kabisa. Gray alifumba macho yake na alikuwa katika chumba cha mama yake. Alipepesa upande wake wa kushoto na hakuona mtu. Alirudia tena upande wa kulia na alimwona mamake akiwa anamtazama. Alijiinua na kutoka kitandani huku bado akiwa anahisi maumivu. Kama hauhitaji Elvin akuone, ni vyema upumzike katika chumba changu. Sina cha kupoteza tena katika maisha yangu. Sasa Esther, sina cha kupoteza tena katika maisha yangu Esther. Sina ninayemhofia tena katika maisha yangu. Sasa hivi nimejawa na chuki juu yako na huyo mpuuzi aliyeweza kunifanyia mimi hivi. Nimesema usitoke nje. Alirudia kauli yake Esther baada ya kuona Gray anafungua mlango na lengo ilikuwa ni kutoka. Kwa nini? Unaogopa kwamba watu wananiona? Unaogopa kwamba wataniuliza hizi damu za nini? Kumbe una aibu kwa ulichokifanya Esther, si ndio? Jiulize kama unaona aibu, mimi nahisije? Na najionaje ndani ya moyo wangu mimi? Alifoka Gray kwa kelele za uchungu sana, machozi yalikuwa yakimtoka. Na kuambia utajuta kunizaa Esther, utajuta. Alitoka nje katika hali ile na tayari watu walikuwa wamesimama nje ya chumba cha Esther wakisubiri kusikiliza kipi kinaendelea. Kila aliyemwona Gray alimshangaa kwani alionekana kuloa damu na kutapaka katika nguo yake ya chini. Nini kimetokea Gray? Aliuliza Mrs. John na kumsogelea akimshika mwili wake. Damu za nini hizi? Aliuliza tena Mrs. Gray na kilio tu ndicho kilichokuwa kinatoka kwa Gray huku akimkumbatia bibi yake huyo. Ervin alikuja wa mwisho na alishangaa baada ya kuziona damu za Gray. Gray aliita na akitaka kwenda kumfuata na Esther alitoka katika chumba chake hicho na kumzuia njia. Mwisho wa drama. Sihitaji kelele mbele ya chumba changu. Nataka kulala. Mwisho wa drama. Sihitaji kelele katika chumba changu. Nataka kulala. Umemfanya nini mjukuu wangu? Aliuliza Mrs. John na kumsogelea. Yeye ni mkubwa sasa, anaweza kuongea, alijibu Esther na kufungua mlango wa chumba chake kisha akaingia na kigari chake ndani. Twende embu. Alimkokota Gray mpaka chumbani kwake na kuingia naye bafuni kisha akafunga mlango. Muda wote huo Mr. John na wengine walikuwa nje ya chumba hicho wakisubiri majibu ya Mrs. John. Alitoka akiwa mwingi wa hasira na moja kwa moja akaelekea katika chumba cha Esther. Aligonga na kugonga mlango, hakufunguliwa. Fungua we takataka, mbwa mkubwa wewe. Fungua mlango nakwambia Esther. Alizidi kufoka lakini haikusaidia. Kwani kuna kitu gani kimemkuta Gray? Aliuliza Mr. John na Mrs. John alizidi kulia. Ervin aliingia chumba cha babu na bibi wanacholalaga na alimkuta Gray akiwa amepitiwa na usingizi na machozi tu ndio alikuwa akizidi kuwa Ervin aliingia chumba cha bibi na babu wanacholalaga na alimkuta Gray akiwa amepitiwa na usingizi na machozi tu ndio alikuwa akimtiririka. Grayana aliita kwa sauti ya upole na hapo hakupata jibu kutoka kwa Grayana zaidi ya kuongezeka kwa kilio na machozi. Bibi yake alirudi na kuanza kumbembeleza. Gray, lala, hiyo ni ndoto mbaya tu. Pindi utakapoamka basi itakuwa imeshakushapita. Gray, lala, hiyo ni ndoto mbaya tu. Na pindi utakapoamka basi itakuwa imeisha. Lala, lala na uote ndoto nzuri mjukuu wangu. Alizidi kumbembeleza na kumpiga mabusu taratibu kabisa. Gray alishika mkono wa bibi yake na kuulalia. Mrs. John alijilaza pembeni yake na kumfunika na kumkumbatia zaidi. Mr. John aliwafunika vyema na shuka kisha akamwambia mkewe, mimi nitajipumzisha hapa kwenye kochi ili kama nahitaji chochote kile basi uweze kunituma. Ervin alikuwa akitoka nje taratibu kabisa huku miguu yake ikiwa mizito. Mimi nakwambia huyu binti kabakwa, alisema Mwajuma, na Ana aligeuka na kumtizama. Nakwambia tena huyu binti kabakwa, mtakuja kuniambia tu. Si ajabu hili jimama lake ndilo limeagiza hivyo. Na hapo anataka kututoa tu ndani ya hii nyumba. Na hapo anataka kututoa si ndani ya jumba lake. Ni vyema tufanye haraka tuondoke, maana huyo mwanamke ni kichaa na kama hawezi Ni vyema tufanye haraka tuondoke, maana huyu mwanamke ni kichaa na kama kaweza kumuumiza binti yake, mnafikiri tufanya nini? Aliwauliza, na Juma akamwambia, tafadhali kaa kimya, nashindwa kufikiria vyema mimi hapa. Huyo mwanaume aliyeniumizia Gray na muhitaji hapa, nimesema namtaka. Alifoka kwa nguvu na watu wote waliogopa na kumshangaa. Basi palipambazuka asubuhi na Mrs. John alimpokea Esther na maji ya baridi mlangoni, kisha akaanza kumzaba vibao. Umeona bana?
Sikutegemea nitazaa jambazi gaidi mtoto mwenye roho mbaya kama wewe. Utawezaje kumfanya mwanaume mwingine alale na binti yako na kumuumiza hivi? Alimfurumusha ndani ya kigari chake na kumdondosha chini. Wewe kuwa kiwete, hiyo adhabu haikutosha kabisa. Ulipaswa uwe kipofu na kizibubu, yani zezeta kabisa. Alizidi kumpiga Esther aliyekuwa pale chini na damu zilikuwa zikimtoka mdomoni. Na ndivyo ilivyokuwa Crispin aliyekuwa chini na damu zikimtoka. Nitamlea mtoto. Nini? Bado niambia mimi ujinga wako? Tom alizidi kumtandika Crispin aliyetema damu kisha akasema tena, nitamlea mtoto. Mrs. John alitolewa juu ya mwili wa Esther aliyekuwa ameraruliwa nguo zake kila mahala akiwa ameloa damu zilizokuwa zikimtoka. Sisi ni askari wa polisi kutoka kituo cha kati. Upo chini ya ulinzi wa kutoa rushwa katika kampuni yako na kuihujumu serikali. Unastahili kuita mwanasheria na chochote utakachoweza ukiongea kuanzia sasa hivi itakuwa kama ushahidi mahakamani. Nataka ukimfikisha ufungulie kesi nyingine, alisema Gray na kujitokeza mbele zao. Kesi ya kujigawia mali zote peke yake, ikiwa kuna share baba yangu pamoja na yangu kisheria. Esther alimtazama tu na kutabasamu kisha akamwambia, bila kusaini taraka sitatoa hata senti 50 juu yako. Bila kusaini taraka sitatoa hata senti 50 juu yako. Na kama ni mali nitachoma choma zote, tutakosa wote kwa pamoja na huyo mbwa wako wa kumtazama Ervin. Mpelekeni kituoni, alisema Gray na kumpita kisha akawataka watu wote waende wakanywe chai. Esther alifungwa pingu na Mrs. John alisema, binti yangu anaga hizo tabia lakini wanamsingizia tu kweli tena. Esther, mama, kama hujamaliza kiu ya kunipiga, nipige umalize niende tu kwa polisi. Sawa sawa, ngoja nimpigie mwanasheria wako. Sihitaji, alijibu Esther, na Mrs. John akasogeza pembeni kisha akabebwa na kupandishwa kwenye gari chake na kutolewa eneo lile. Alimpita Gray aliyekuwa akinywa zake chai peke yake, kwani wengine bado walikuwa wakitazama drama ile. Uishi vyema huko Mabuswe, kwa sababu nataka uteseke na uhisi maumivu zaidi ya haya ninayoweza kuyahisi mimi. Sawa, alijibu Esther, na Gray alipotoka alirusha kijiko chake na kupiga makelele kwa nguvu. Nini? Aliuliza Mrs. John, na Gray alizidi kupiga ukunga uliomfikia hadi mama yake aliyeachia tu tabasamu kule nje. Umeona bana? Naamini wewe ambaye umekuwa nami mwanzo mpaka hapa umeshajua kwamba mama yake anachojaribu ni kumuokoa na mikono hatari ya kijana Elvis. Lakini binti anaonekana amekufa ameoza mpaka anaamua kumweka mama yake ndani ili tu kuweza kutetea penzi lake na kijana Elvis, lakini pia kuweza kuzichukua mali kutoka mama yake. Lakini sisi tunajua kwamba Elvis anawinda tu zile mali na kisha zipata aweze kuangamiza wote pamoja na mama yake. Je, ipo siku Grayana ataweza kutambua hilo kwamba mama yake alikuwa anafanya yote ili kumsaidia? Lakini kumbuka kijana Elvis amesema anamtafuta mtu aliyembikiri mwanamke wake ambaye ni Gray. Lakini pia tulisikia sehemu moja kwamba kijana Elvis anamtafuta mdogo wake anayeitwa Crispin. Je, huyo Crispin ndo huyu aliyefanya haya? Lakini sasa hivi pia anapokea kipondo kutoka kwa Tom. Nini itakuwa hatima yote? Huu ndo mwanzo kabisa wa simulizi inayoitwa Maumivu. Je, maumivu tunayoongelea ni yapi mara hapa? Ni haya ya kutolewa bikira kwa Grayana, au ni kipigo kwa Crispin, au ni kipigo kwa mama yake? Basi maumivu mengine mengi tutaendelea kuangalia ndani ya sehemu ijayo. Ni katika sehemu ya pili ya simulizi inayokwenda kwa jina la Maumivu. Mimi ni Director ON, mtunzi ni Salma Ramadhan. Kumbuka ya kwamba simulizi unaipata kwa haraka zaidi ndani ya SmixApp kuliko sehemu yoyote ile, kwa sababu simulizi zote zote mpya zinaanzia huko. Na jinsi ya kuipata application ya SmixApp, ingia Play Store ya Android, kisha search SmixApp ukiunganisha maneno yote matatu na kuwa neno moja. Na kama unasikiliza kupitia YouTube utaona katika kichwa cha video hii imeandikwa neno SmixApp. Andika kama lilivyo ndani ya Play Store, utaweza kuipata application hiyo na kupata burudani ya simulizi na nyingine nyingi, kwa sababu huko unaipata kwa haraka zaidi kuliko sehemu yoyote. Mimi Director Owen, tukutane katika sehemu ya pili ya simulizi ya Maumivu. Kumbuka mtunzi ni Salma Ramadhan.